Mitazamo yamekuwa mengi sana. Baadhi ya watu wanaendelea kuzungumza kwamba mipangilio ya M23 AFC ambayo saizi ipo chini ya Joseph Kabila, kama vile jinsi imekuwa ikizungumzwa, ni kwamba wamegeuza plans kutokana na njia ambayo walikuwa wanaenda nayo. Imekutana na vikwazo, imekutana na vipingamizi vingi, basi wamekuja na mikakati mingine. Hebu tusikilize.
Wakamwambia habari za vita, sisi kuendelesha vita abu ya hatutaki tena vita, na isitoshe wanajeshi wetu wengi walishakufa mwa vita. Sasa kusema tena eti tuanzishe vita tena upya itatukosi tena wanajeshi, na vile vile Marekani itaendelea sasa kutupiga bataendelea kutupiga zile masanction, na itaweza kafikia hata muda Marekani kutupiga sisi, kwa sababu tutaonekana tulishakuwa wagaidi. Sasa wao wakamwambia Nangaa na Kabila mambo ya vita tena hawataki. Hiyo ni meeting secret yenye waliongelea kwanza mambo kama na hayo. Kisha sasa wakamwambia Kabila, wewe chukua majeshi yako yote rudi nayo Bunagana. Majeshi kisha rudi Bunagana, itakia kuonekana kama unaweza vita, unaleta amani Nord Kivu na Sud Kivu. Alafu mwa ile maluyenge population kufurahia, raia itakuwa distrait, na kule Kinshasa tunapanga zingine plan na kuangalia jinsi tutaweza piga coup d'etat. Ikishawezekana tupige coup d'etat, hapana tena kuendelesha vita, kwa sababu vita hatutaviweza tena. Hapa sasa ni plan B ya kusema wakati majeshi yetu yote ya AFC M23 itarudi yote Bunagana, kimya kinaingia, usalama unaingia, sisi tunafanya sasa plan ya kutafuta jinsi tutaweza piga coup d'etat Kinshasa, alafu ikisha resir tunakamata nchi na tunaangalia jinsi tutaongoza Kongo. Bikisha shindikana, basi binaishia pale pale, tunaacha serikali ifanye kazi yake. Na njoo meeting secret yenye kwanza waliingia mule ndani. Mengine yote ambayo yatatokea baadaye ya hii meeting, Top Dog ataendelea tena kuwajulisha. Na washukuru sana kwa wote wenye watapata hizi maaudio wazisambaze.
Ni swali ambalo najiuliza hapa nilipo kwamba kwa nini wasingekuwa na ratiba hii au na mpangilio huu basi mapema ili kumwepushia mkongomani mauaji. Kwa maana ni wazi na ni kweli kwamba toka mwanzo Corneille Nangaa alisikika akisema kwamba shida yake kubwa ni Felix Tshisekedi, Tshisekedi, Tshisekedi. Kwa nini wasingemfanyia swala la coup d'etat kwenda kumtoa? Badala yake walikuja wakaanza mbali sana. Wakaanza mbali kabisa. Kwa nini hii haikuwa moja ya ratiba yao kwanza mwanzo? Ndio kwa maana akili za kuambiwa changanya na za kwako. Maneno ya kuambiwa changanya na hilo ulionayo. Maanake hivi vinafikirisha sana. Endapo ndio itakuja kuwa ratiba ya M23 ya kusema kwamba saa hizi ni kwenda kufanya coup d'etat, waende kutokea sijui waachane na huku, watoe wanajeshi alafu waende kutokea kama maeneo ya kule sijui kama Katanga kama sijui wapi, kama vile jinsi umemsikia akisema. Inafikirisha, inaleta maswali kwamba kwa nini hamkuwa na mpangilio kwa kutoka mapema? Kwa maana mna nguvu, mna kila kitu. Ninyi msingekuwa kama huyu jamaa ambaye alitoka hapa Marekani na msahau jina lake, ambaye alikufa, alikuwa anaenda kufanya alikuwa anataka kwenda kufanya mapinduzi pale ya coup d'etat, lakini akashikwa. Nimesikia kijana wake ameruhusiwa, amerudi hapa Marekani, lakini ataendelea kufanyia kifungo hapa Marekani. I hope kwamba itafika muda labda watamwachilia hivi kwamba akutane na familia yake, kwa maana imekuwa ikisemekana kwamba yeye alikuwa ajua alitendalo. Well, sitaki sana kuweka comment nyingi kwa jamaa ambaye ndo anaishi hapo Utah, sio mbali sana na hapa ninapoishi mimi. Lakini well, tukirudi kwenye swala tunalolizungumzia la Joseph Kabila, kweli ulikuwa umeshindwa swala la coup d'etat Ndio kwa maana ukaona bana, hii ndio njia ambayo itakuwa rahisi sana ya kumtoa Felix Tshisekedi. Kama mwanze kupigana Bunagana Bunagana, sijui mwende Goma Goma, Bukavu Bukavu, Uvira Uvira, sijui wapi wapi na wapi na kuendelea. Ebani, haishi mpaka ishi. Na ndio nimesema kwamba maneno ya kuambiwa changana na za kwako. Mimi nimekuletea taarifa, alafu tukutane kwenye upande wa comment pale. Toa comment yako nikusikie kile unachoweza kusema kuhusiana na hili swala. Lakini pia usisahau kusubscribe Red Pro Media please. Tunaomba ujabone na sisi hivi kwamba tuendelee kuwa familia kubwa zaidi. Nimekuwa nikisema tena na tena hili swala. Kwa hiyo nakuomba tafadhali. Nakuomba tafadhali. Unajua neno tafadhali, s'il vous plaît, nakuomba. Anayeombwa kwa kusihi anapewa jamani, kwa maana anajishusha ile anapokuomba. Asante.